Wewe ni mbarikiwa. Ona, ni Mungu anazungumza kwa ajili ya maisha yako kwamba yeye amekusudia baraka juu ya maisha yako. Haleluya! Tutaenda kusoma katika kile kitabu cha Mwanzo 22:17. Tunaona Ibrahimu akibarikiwa na Mungu Mwenyezi. Lakini ilikuweje Ibrahimu akabarikiwa? Lakini Ibrahimu, hebu tusome, inasema katika kukubariki nitakubariki, na katika kukuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zako. Na katika uzao wako mataifa yote duniani, akiwepo wewe na mimi, watajibarikia kwa sababu umeitii sauti yangu. Sasa Ibrahimu alitii sauti ya Mungu kwa namna gani? Alifanya nini Ibrahimu? Mungu anaachilia hizi baraka zote kwa sababu Ibrahimu alikuwa karibu na Mungu sana, na Mungu alisema naye mambo mengi, lakini Ibrahimu akawa hana mtoto, na alitamani Mungu ambariki ampe mtoto. Lakini Mungu ametembea na Ibrahimu, anaambia toka uende. Ibrahimu anaenda asikokujua, Mungu anamfanikisha, anampa mali, lakini Ibrahimu haoni mtoto. Ibrahimu siku moja akamwambia Mungu, kweli unasema umenibariki, lakini mimi sina mtoto, nitarithiwa na watu baki. Mungu akamwambia nitakupa mtoto. Kwa hiyo Ibrahimu alihitaji tu neno la Mungu ambalo lingeumba yule mtoto. Thank you Lord Jesus. Sante Roho Mtakatifu. Sante Mungu unayeweza. Tunamuona Ibrahimu akiambiwa na Mungu baada ya kupata yule mtoto, Ibrahimu akafurahi, akamshukuru Mungu, wakamfurahia mtoto yeye na mkewe Sara. Lakini siku moja Mungu anamwambia Ibrahimu, ameshamwangalia Ibrahimu, akatembea na Ibrahimu, akamwambia Ibrahimu, chukua Isaka ukamtoe sadaka. Lilikuwa ni neno gumu sana kwa Ibrahimu. Sisi wakati mwingine Mungu anatuambia mambo mepesi tu, lakini kutii imekuwa ngumu. Anamwambia Ibrahimu, mchukue huyu mtoto ukamtoe sadaka. Fikiria, yani unaambiwa ukamtoe sadaka, ukamchinje. Ibrahimu anachukua mtoto anaenda mlimani. Anaenda yani moyoni mwake alidhamiria, namtoa kwa Bwana. Ni Mungu amesema, na alikuwa na uhakika Mungu amenizungumzia. Ina maana Ibrahimu aliyeishi maneno ya Mungu. Unajua ni rahisi kusema Mungu amesema atanibariki na ukaliamini kuliko Mungu kukwambia eti nenda kachukua huyo mtoto umtoe sadaka. Unaweza ukasema labda nimesikia vibaya, labda ni shetani anaongea, ni huyo mtoto, labda ni shetani. Kwanza Mungu si aliwahi kusema akasema atanibariki, atanipa mtoto na uzao wangu utakuwa kama mchanga wa bahari. Sasa leo anasemaje kwamba niende tena nikamuue huyo mtoto? Ina maana yeye mwenyewe ajua. Alitii kwa unyenyekevu kabisa na akachukua kisu. Neno linasema alichukua kisu. Ngoja turudi hapa juu. Wakafika mahali pale, mstari wa 9, alipoambiwa na Mungu, Ibrahimu akajenga madhabahu huko, akaziweka tayari kuni, kisha akamfunga Isaka mwanaye, akamweka juu ya madhabahu, juu ya zile kuni. Ibrahimu akanyosha mkono wake akikitoa kisu ili amchinje mwanaye. Haikuwa mbuzi, haikuwa kondoo, ilikuwa ni mtoto, kwa sababu alimwamini Mungu. Fikiria ni imani ya namna gani! Alimwamini Mungu na akajua Mungu anazungumza na aliyezungumza ni Mungu, na kama Mungu aliniweka duniani na akamleta huyu mtoto akamweka duniani, na leo anasema tumtoe sadaka, kama kwa sababu huko nyuma tuoni mahali mtu anatolewa sadaka, lakini leo hii Mungu anasema nimtoe mtoto sadaka. Ina maana kuna kitu kikubwa sana Mungu anaongea. Akanyooka akaenda, anachukua kisu, anasema iwe na iwe. Huwezi kujua hata alikuwa anawaza nini. Pengine alikuwa anawaza, yani nikishamkata mtoto nikimtoa sadaka na mimi najitoa sadaka. Pengine alikuwa anawaza nini hatujui. Lakini alisema mimi nitamtoa sadaka kama Mungu alivyosema. Lakini Mungu anasema nimeona moyo wako, nimeiona imani yako, nimeona utii wako. Sasa anamwambia Ibrahimu, akainua macho, akaangalia na tazama kondoo mume yuko nyuma yake, akampa sadaka. Unapomaanisha kwenye moyo wako, unapomwamini Mungu kwa moyo wako wote, Mungu uwaga anajifunua watu wa Mungu. Alijifunua kwa namna hii. Ibrahimu akapaita mahali hapo Yehova Yire, kama watu wasemavyo hata leo, katika mlima wa Bwana itapatikana. Hebu sema itapatikana. Malaika wa Bwana akamwita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni, akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, Kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukumzuia mwanao, tena mwanao wa pekee. Katika kukubariki nitakubariki, na katika kukuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zako. Na ndivyo Ibrahimu alivyobarikiwa kwa kumtii Mungu. Na baraka hii anasema itatuendea hata sisi leo tunapomwamini Mungu na kuitii sauti yake na kulitii neno lake, baraka zitakuja juu ya maisha yetu. Amini kwamba mwaka unaokuja wa 2026 baraka za Mungu zitaonekana kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Amini pale ambapo unaketi utaziona baraka za Mungu zikikujilia. Na hili neno la Mungu liandike, lishike, endelea kulinyeshelea, endelea kulipandia mbegu. Mwambie Mungu, umesema utanibariki katika maisha yangu, umesema utanibariki katika njia yangu, umesema utanibariki katika kazi ya mikono yangu, umesema utanibariki katika nyumba yangu, katika. Endelea kumkumbusha Mungu na zile baraka zitadhihirika, kwa sababu neno la Mungu ni sheria, na Mungu akisema neno lake atalitimiza, kama alivyosema kwa Ibrahimu kwamba nitakupa mwana, na yeye akampa mwana, na sasa anamwambia nitakubarikia, na Ibrahimu akabarikiwa. Na sisi ndivyo anavyosema na sisi leo. Haleluya! Sasa tutaenda kusoma mahali pengine ambapo Mungu alibariki watu, lakini akaja adui anataka kuondoa zile baraka. Anataka kutamka maneno mabaya kuhusu baraka ambayo Mungu amekwisha kuiachilia kwenye maisha yako. Kama vile Mungu alivyoiachilia baraka, anakuambia wewe ni mbarikiwa, umebarikiwa siku ya leo, neno la rehema limekuja kwenye maisha yako. Anaweza akaibuka adui akatamka kinyume na kile Mungu alichokusudia kwenye maisha yako. Mungu anasema nitakufanikisha katika njia zako, lakini anasema asifanikiwe huyu. Anasema nitakurithisha mali. Anatokea adui anasema hatarithi mali. Anasema utanitumikia. Yule mwovu anasema hautaenda popote, hutafanya chochote. Kwa sababu hiyo ndio ila yake. Anawaza kinyume na Mungu kwenye maisha yetu. Hatafanikiwa kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Huyo mharibifu hatafanikiwa. Kama anavyoenda kushindwa kufanikiwa katika hili somo ninaloenda kulizungumza hapa, watu wa Mungu, ndivyo hataweza kuvuruga maisha yako kwa jina la Yesu. Alichokusudia Mungu kitathibitika in Jesus name. Alichokidhamiria Mungu kitathibitika kwenye maisha yako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Thank you Lord Jesus. Sasa tunaenda kusoma andiko katika Hesabu. Hesabu 22. Tunaongea kwa habari ya kubarikiwa. Neno la Mungu linasema tumebarikiwa. Sisi ni wabarikiwa. Mimi nilipojua Mungu amesema mimi ni mbarikiwa, na jina langu lilibadilika nikaitwa Blessing. Blessing maana yake ni baraka, aliyebarikiwa. Hesabu 22:6 inasema, basi njoo wewe na kusihi unilaanie watu hawa, maana wana nguvu kunishinda mimi. Labda nitawaweza, tupate kuwapiga, niwafukuze watoke katika nchi yangu, kwa maana najua ya kuwa yeye umbarikie hubarikiwa, na yeye umlaanie hulaaniwa. Huyu ni mfalme alikuwa anaitwa Balaki, na kulikuwa na mtu wa Mungu, Mungu alikuwa amemheshimisha, anaitwa Balaam. Sasa wamekuja watu ambao Mungu aliwaambia nchi ni ya kwenu na hapa mtakaa, nimewapa nyinyi. Lakini yule mfalme hakuelewa, anaona kama ameingiliwa, na anamwambia Balaamu mtumishi wa Mungu, njoo ulaani hawa watu. Kumbe hawa watu Mungu, hawa watu ni uzao wa Ibrahimu huu ambao Mungu alishamwambia Ibrahimu, uzao wako umebarikiwa milele, umebarikiwa. Na Mungu anawapa mahali pa kwenda kukaa, alafu mtu anataka kuwasogeza, kuwatoa, kuiba ile baraka, kutotaifisha ile baraka. Lakini tunaenda kuona kwenye ile andiko jinsi gani Mungu anavyoenda kuwatetea. Kwa hiyo wewe jitambue, kiri matukufu ya Mungu, kiri baraka za Mungu, kiri mema ya Mungu, kiri yale ambayo Mungu amezungumza juu ya maisha yako, kwa sababu yatathibitika na Mungu atakupigania unapokuwa umesimama na neno lake siku zote. Sasa angalia hapa, wazee wa Moabu na wazee wa Midiani, na wazee wa Midiani wakaenda wakichukua ujira wa uganga mikononi mwao, wakamfikiria Balaam. Yaani wamechukua na uganga, wanamwendea mtu wa Mungu, wanamwambia laani hawa watu watoke hapa. Wakamwambia maneno ya Balaki. Balaki maana yake ametuma sasa, si alikuwa mfalme, katuma watu wake.
Akawaambia, kaeni hapa usiku huu nami nitawaletea jawabu kama Bwana alivyoniambia. Wakuu wa Moabu wakakaa na Balaam. Ile eneo lilikuwa linaitwa Moabu na Balaam alikuwa ni mtumishi. Sasa Balaam anasema ngoja nikaseme na Mungu kama kweli hao watu wanapaswa kulaaniwa, ngoja mimi nikazungumze na Mungu, kwa sababu mimi ni mtumishi wa Mungu na siwezi kufanya kitu bila matakwa ya Mungu. Kwa hiyo kila Mungu atakachoniambia ndicho nitakachokifanya kutokana na hicho unachotaka. Mungu akamjia Balaam akasema, ni watu gani hawa ulionao pamoja nawe Balaam? Wewe watu gani hawa? Balaam akamwambia Mungu, Balaki mwanaye wa Sipori mfalme wa Moabu amewatuma kwangu akisema, tazama kuna watu waliotoka Misri. Hawa walikuwa wametoka Misri utumwani, wameambiwa waende katika nchi yao ya ahadi. Mungu amewakusudia na alimwahidi Ibrahimu aliyeambiwa atabarikiwa. Alafu leo hii mtu mmoja anataka walaaniwe. Sasa twende tukaone ni nini Mungu anafanya. Wanaufunika uso wa nchi, basi njoo unilaanie watu hawa, labda nitaweza kupigana nao na kuwafukuza. Mungu akamwambia Balaam, usiende pamoja nao wala usiwalaani watu hao, maana wamebarikiwa. Hebu sema, maana nimebarikiwa. Mtu anataka kukulaani, lakini Mungu anasema watu hao hawatalaanika sababu nimewabariki. Sasa mtu huyu anang'ang'ana, yule mwovu Ibilisi na mawakala wake, kwa sababu unajua naye anatumia watu, anatumia vitu, anang'ang'ana kuhakikisha watu laana inawapata. Hakukata tamaa, hakusikia maneno ya Balaamu aliyosema, aliendelea kusimama. Mungu akamwambia Balaamu, usiende pamoja nao. Balaamu akaondoka asubuhi, akawaambia wakuu wa Balaki, enendeni zenu hapa nchi yenu. Yeye anatitu, anasema ngoja nikamsikilize Mungu anaongea nini. Wamekuja tena, wamekuja na mali wanataka kunirubuni, lakini yeye akanyosha nafsi yake akasema sitatangua neno la Mungu kwa sababu ya kutaka heshima. Mungu akamjia Balaamu usiku akamwambia, kwa kuwa watu hao wamekuja kukuita, enenda pamoja nao. Mungu sasa alikuwa na sababu yake katika hii, anamwambia nenda pamoja nao, nenda pamoja nao, lakini neno nitakalokuambia ndilo utakalolitenda. Basi Balaamu akaondoka asubuhi, akatandika punda wake, akaenda pamoja na wakuu wa Moabu. Hasira ya Mungu ikawaka. Yaani Mungu amemwambia nenda kawasinenda, lakini bado Mungu hasira yake inawaka. Ili kumuonyesha kwamba Balaamu niko serious kiasi gani mimi Mungu, kwamba hautawasikiliza hao watu kwa lolote, kwa chochote utanisikiliza mimi. Angalia kitu Mungu anachoenda kufanya. Hasira ya Mungu ikawaka kwa sababu alikwenda. Malaika wa Bwana akajiweka njiani ili kumpinga. Basi alikuwa amepanda punda wake na watumishi wake wawili walikuwa pamoja naye. Na yule punda akamuona malaika wa Bwana amesimama njiani na upanga wake mkononi mwake amekwisha kuufuta. Punda akageuka upande ili kuiacha njia, akaingia shambani. Balaamu akampiga. Mtumishi wa Mungu yeye ajui, anashangaa punda huyu leo ana kisirani gani? Mbona anaanza kwenda shambani? Akamrejesha njiani. Kisha malaika wa Bwana akasimama tena kule ule punda alikoelekea, anamrudisha njiani. Malaika tena naye yuko hapo. Punda yeye amepewa macho, anamuona malaika, lakini Balaamu bado amuoni malaika. Punda akaelekea tena katikati ya mashamba ya mzabibu, tena penye kitalu upande huo na kitalu upande huu, yaani kwamba hapo haendi popote punda, maana ameona upanga. Yule punda akamuona malaika wa Bwana, akajisogeza ukutani, akamseta Balaamu mguu wake. Basi akampiga mara ya pili. Balaamu akakasirika, punda ameenda mpaka kumuumiza mguu, akampiga tena. Malaika wa Bwana akaenda mbele, akasimama mahali pembamba sana, hapakuwa na nafasi ya kuugeukia mkono wa kuume, mkono wa kuume wala mkono wa kushoto. Balaamu anashangaa nini? Yule punda akamwona malaika wa Bwana akajilaza chini kabisa, kwamba safari hapa hamna. Hasira ya Balaamu ikawaka, akampiga tena punda. Sasa angalia kitu Mungu anafanya. Bwana akakifunua kinywa cha punda, yaani mpaka punda aliongea. Mungu anaposimama na watumishi wake, Mungu anapotaka kuwabariki watumishi wake, Mungu anapoamua kutetea watu wake na kusimama na neno lake, mpaka punda alizungumza naye akamwambia Balaamu, nimekutendea nini hata unipige mara tatu hizi? Balaamu akamwambia punda, kwa sababu umenidhihaki. Laiti ningekuwa na upanga mkononi mwangu ningekuua kabisa sasa hivi. Yule punda akamwambia Balaamu, je, mimi si punda wako? Na umenipanda maisha yako yote, hata leo nimezoea kukutendea haya? Balaamu akasema hapana. Ndipo Bwana akafunua macho ya Balaamu. Wakati Bwana akaanza kupata ufahamu, Balaamu akasema hapa kuna kitu. Malaika wa Bwana akasimama njiani, ana upanga mkononi mwake, umekwisha kufutwa, naye akainama kichwa, akaanguka kifudifudi. Balaamu akamwangukia Mungu kifudifudi, akajua huyu ni Mungu anazungumza.
Malaika wa Bwana akamwambia, mbona umempiga punda wako mara hizi tatu? Tazama, mimi nimekuja ili nikukupinga, kwa sababu njia yako imepotoka mbele zangu. Sasa sijui kwa nini Mungu anasema hivi, na alimwambia wewe nenda nao tu, au vile labda alienda mara nyingi nyingi kumwambia wamekuja, wamekuja, basi nenda nao. Punda akaniona, akageuka upande mbele zangu mara tatu. Kwa hiyo anamwambia kwa nini punda amefanya hivyo na hivi na hivi. Balaamu akamwambia malaika wa Bwana, nimefanya dhambi. Alikuwa ni mnyenyekevu, hakubisha, akasema mbona Bwana alisema kwamba niende, nini kimetokea tena? Yeye alisema mimi ni mkosaji. Akajua kuna kitu amekosea, hayuko sawa. Mtu mnyenyekevu, Mungu anapendezwa na moyo wa unyenyekevu, watu wa Mungu. Mungu anaposema umekosea, Mungu unaposikia unahukumiwa ndani yako kwa ajili ya kitu, kuwa mnyenyekevu, maana sikujua ya kuwa wewe umesimama njiani ili kunipinga. Basi sasa ikiwa umechukizwa, nitarudi tena. Lakini akaambiwa na malaika, nenda pamoja na watu wao, lakini neno lile nitakalokuambia. Yani anarudia mara ya pili, neno lile nitakalo. Yani Mungu alitaka kukazia hapo, kwa sababu pengine aliona huyu jamaa ataenda kurubuniwa huko na hatafanya ninayomwambia, labda ndio maana akaleta zile kashikashi mpaka punda kuongea. Anarudia yale maneno na nenda tu, lakini nitakalokuambia ndilo utakalolifanya. Basi Balaamu akaenda pamoja na wakuu wa Balaki. Hapa tunajifunza jinsi Mungu anavyotembea na watu wake, watu wa Mungu. Basi Balaki aliposikia kuwa Balaamu amefika, akatoka kwenda kumlaki mpaka mji wa Moabu ulioko katika mpaka wa Arnon ulioko katika upande wa mwisho wa mpaka huo. Balaki akamwambia Balaamu, je, mimi sikutuma watu wako kwa bidii ili kukuita? Mbona hukunijia? Je, siwezi mimi kukufanyia heshima? Mtu huyo wa Mungu anashangaa heshima, unaongea heshima dhidi ya neno la Mungu. Balaamu akamwambia Balaki, tazama nimekujia. Je, mimi sasa nina uwezo wowote kusema neno lolote? Neno lile Mungu atakalolitia kinywani mwangu ndilo nitakalolisema. Anamhakikishia kabisa atakachosema Mungu ndicho atakalo. Balaamu akaenda pamoja na Balaki wakafika Kiriathi Husothi. Balaki akachinja ng'ombe sadaka. Kipindi kile zamani zile sadaka walikuwa wanatoa wanyama kama hivyo. Akatoa na kondoo akapeleka kwa Balaamu na watu wake walikuwa pamoja naye. Ikawa asubuhi Balaki alimchukua Balaamu akampandisha hata mahali pa juu pa Baali, na kutoka huko akawaona watu hapo pande zao za mwisho. Sasa tukienda pale 23 pale mwanzo kabisa inasema hivi, Balaamu akamwambia Balaki, nijengee hapa madhabahu. Mtu wa Mungu anasema wewe jenga madhabahu, kwa sababu Mungu anajitukuza na kujifunua katika madhabahu, mahali ambapo mmepasimamisha mkaliitia jina lake, hapo Mungu huonekana. Nijengee hapa madhabahu saba, ukaniandalia hapa ng'ombe waume saba na kondoo waume saba. Sadaka anatoa, lakini sadaka hii je, itapata kibali mbele za Mungu? Kwa hiyo kumbe kuna sadaka tunaweza kuzitoa mbele za Mungu lakini zisipate kibali. Ndio maana Yesu akasimama kwenye kapu la sadaka, akaona mwanamke ametoa kitu kadogo kabisa, akasema huyu ndio aliyetoa sadaka, kwa sababu ametoa sehemu yote ya maisha yake. Lakini wakati mwingine mtu anatoa kale kadogo kabisa, anaacha ile kubwa, lakini yeye ametoa maisha yake yote. Na ndio unaona hapa, nenda kusoma mstari wa pili, Balaki akafanya kama Balaamu alivyonena. Balaki na Balaamu wakatoa sadaka, ng'ombe mume mmoja na kondoo mume mmoja juu ya kila madhabahu zile zilizokuwa zimejengwa pale. Balaamu akamwambia Balaki, simama karibu na sadaka yako nami nitakwenda. Anamwambia simama hapo karibu na sadaka yako. Kumbe sasa tunapokuwa tumesimama na sadaka mbele za Mungu, Mungu anajidhihirisha. Na ndio maana alimwambia, ilikuwa ni desturi yao kwamba ukitaka neno kwa Mungu usimame na sadaka yako mbele za Mungu. Amesimama na sadaka mbele za Mungu, lakini Mungu hawezi kutangua neno lake alilokwisha kusema kwa habari ya mtumishi wake. Alishasema kwamba nitawabariki, nitakubariki na uzao wako wote. Sasa leo hawezi kutangua ile neno kwa sababu kumekuja mtu akatoa sadaka, na kama yule mtu amesimama katika njia ya Mungu, adui hawezi akamshinda. Balaamu akasimama na sadaka yake. Mungu akakutana na Balaamu kule alikoenda sasa kumuita Mungu. Naye Balaamu akamwambia, nitengenezee madhabahu saba, nami nitatoa sadaka ng'ombe mume. Hapo tulikuwa tumeshasoma. Bwana akatia neno katika kinywa cha Balaamu. Akarudi kwa Balaki ili aseme maneno Mungu aliyomwambia sasa, baada ya jamaa kusimama na sadaka zake ili watu wa Mungu walaaniwe. Akarudi Na unajua mtu alikuwa mchawi, ndio maana pale mwanzo inasema alituma na waganga na nini. Kwa hiyo moyo wake ulikuwa huko kwa Mungu, na ndio maana hata Mungu alikuwa anamnyang'anya kila alichokuwa nacho, kwa sababu alikuwa sio mwaminifu. Yaani yeye hamuamini Mungu inavyotakiwa. Akarudi kwake na tazama, amesimama karibu na sadaka yake ya kuteketeza, yeye na wakuu wote wa Moabu pamoja naye. Akatunga mithali. Sasa mtu wa Mungu anaambiwa laani, wewe nenda kaseme na Mungu, sisi tumeshasimama na sadaka hapa ili ulaani. Balaki ameniletea. Akaanza kuimba mithali yake, anasema Balaki amenileta kutoka Aramu, mfalme wa Moabu kutoka milima ya mashariki, njoo unilaanie Yakobo. Yakobo ni taifa la Israeli, njoo unishutumie Israeli. Anasema hapo kabisa, utamlaani mtu ambaye Mungu amembariki. Wanajisumbua bure. Hebu sema wanajisumbua bure. Hao wanaokuangia na kukulaani wanajisumbua bure, kwa sababu kwa hakika vitawageuka. Wanaosema uchawi juu yako vitawageuka. Waliopanda mabaya juu ya maisha yako vitageuka. Waliofanya hila juu ya maisha yako vitageuka. Zidi kuangalia mbele, kumwangalia Mungu. Simama na neno la Mungu na ahadi za Mungu, kwa sababu zitathibitika na uongo wa adui utaanguka. Yaani yeye anasubiri jamaa amesimama na sadaka na watu wake wanasubiri mtu wa Mungu aanze kulaani taifa lililobarikiwa, na alishaambia tokea mwanzo watu wao wamebarikiwa, lakini yeye anang'ang'ana kama adui anavyoweza kung'ang'ana. Anang'ang'ana kama vile pia pale nyuma ukiangalia walipotakiwa kutoka Misri, Mungu aliwatakiwa watoke. Farao aling'ang'ana sana wasitoke, na kibao alikipata, cha moto alikipata, kwa sababu huwezi kuzuia mapenzi ya Mungu. Watu wanasimama kuzuia mapenzi ya Mungu juu ya maisha ya watu, juu ya kazi ya Mungu, lakini wanaweza kwa kitambo wakaona kama wamefaulu, lakini Mungu akiamua kugeuza, kila mtu atashika mdomo. Mtu anaweza akamfanyia mtumishi wa Mungu vibaya, akaifanyia kazi ya Mungu vibaya, akamfanyia mtu aliyeitwa na Mungu na kutumwa na Mungu, aliyesimama na kusudi, akajitoa dhabihu kwa Mungu, akasimama na kusudi, akamsukuma, akamfanyia vibaya, akamfanyia udhalimu. Leo anaweza akaona ameshindwa, leo anaweza akaona amefanikiwa, leo anaweza akaona amefaulu, lakini hakika yake neno la Mungu ni kama upanga, uwaga linarudi kama lilivyorudi kwa Farao. Lakini hapa angalia kitu kinachoendelea hapa. Mithali inaendelea kuimba, nimlaanije yeye ambaye Mungu hakumlaani. Anasema alikuwa anaimba, anasema mithali, nimshutumuje yeye ambaye Bwana hakumshutumu. Kutoka kilele cha majabali nalimuona, na kutoka milima na mtazama. Angalia, ni watu wakao peke yao, wala hawatahesabiwa pamoja na mataifa. Ni nani awezaye kufanya idadi ya mavumbi ya Yakobo, au kuhesabu robo ya Israeli? Na nife kifo chake mwenyewe mwenye haki, Na mwisho wangu uwe mfano wa mwisho wake. Balaki akamwambia Balaamu, umenitenda nini? Pengine alipiga kelele. Yaani ulikuwa umeenda kule kusema na Mungu, nimesimama na sadaka zangu, na anaona ni sadaka kubwa ametoa, si alikuwa na fedha, ni vinono ametoa, na sasa umerudi huko unaanza kuwalaani maadui zangu, watu waliokuja mahali kunisukuma nilipokuwa nimekaa. Anasema umenitenda nini? Nimekuleta ili uwalaani adui zangu, na tazama umewabariki kabisa kabisa. Kumbe Mungu anaweza kugeuza ulimi wa maadui zako. Kumbe Mungu anaweza kugeuza mabaya yaliyoweka tena moto vile vile. Akamwambia Balaki, simama hapo karibu na sadaka yako. Alikuwa mtii mtu wa Mungu, kwa sababu yule alikuwa ni mfalme, na unajua mfalme sasa ndio anasimamia nchi, taifa. Alimsikiliza, lakini yeye afanye kinyume na Mungu. Anamsikiliza yeye, anatoa sadaka zake, anasema ngoja nikamwambie Mungu. Akaenda tena, Bwana akaonana na Balaamu, akatia neno lake kinywani mwake, akasema umrudie Balaki sasa ukamwambie. Akafika kwake, na tazama amesimama karibu na sadaka yake. Watu wa Mungu, sadaka ina nguvu mbele za Mungu, na ndio maana anasimama hapo na sadaka yake, lakini moyo wake haukuwa safi. Hakikisha unaposimama na sadaka yako mbele za Mungu, moyo wako ni safi. Ndio maana anasema kabla hujatoa sadaka yako, nenda kapatane na adui yako na wakuu wa Moabu pamoja naye. Balaki akamwambia, Bwana amenena nini? Naye akatunga mithali nyingine akasema, ondoka Balaki, ukasikilize, nisikilize.
Ewe mwana wa Sipori, Mungu si mtu ataseme uongo, wala si mwanadamu atajute. Kwamba alishasema amewabariki hawa watu, alishasema yeye hajuti. Ndio maana unakuta mtumishi Mungu akishamuita akaweka vipawa akaweka karama, anaweza akaiacha njia, lakini ukashangaa tu bado vile vipawa vipo, bado ile karama inafanya kazi, bado anamtumikia Mungu. Lakini Mungu ana majuto, ana majuto. Akikupa amekupa, lakini ukiacha njia ya Mungu sasa kule mbele wewe ndio utapoteza. Lakini yeye akishaachilia anasema asemi uongo, iwapo amenena hatalifikiliza. Tazama, nimepewa amri ya kubariki, yeye amebariki, nami siwezi kutangua. Anashupalia pale watu hawa ni wabarikiwe. Wewe ni mbarikiwa kwa jina la Yesu. Utabarikiwa katika kazi ya mikono yako kwa jina la Yesu, na adui hataweza kuzuia chochote in Jesus name. Tazama uovu wa Yakobo, wala hakuona ukaidi wa Israeli. Anasema sikuona uovu kwa Yakobo. Kumbe sasa sisi wabarikiwa hakutakiwa kuonekana uovu kwetu, wala sijaona ukaidi katika Israeli. Bwana Mungu wake yu pamoja naye, na sauti kuu ya mfalme hii katikati yao. Mungu amewaleta kutoka Misri, naye ana nguvu kama nguvu za nyati. Hebu sema Mungu wetu ana nguvu kama nguvu za nyati. Ana nguvu kama nguvu za nyati. Anamwambia hakika hapana uchawi juu ya Yakobo. Hebu sema hakuna uchawi juu yangu, wala hapana uganga juu ya Israeli. Hebu sema hakuna uganga juu ya maisha yangu. Sasa habari ya Yakobo na Israeli zitasemwa, ni mambo gani aliyoyatenda Mungu? Yaani kwamba atafanya mambo ya kushangaza kwenye kizazi chako, kwenye familia yako, itashangaza au wachawi ambao unaambiwa hawatakuwa kwako. Yaani maana yake hawatafanikiwa, uchawi hautakuweza, uganga hautakuweza. Watasema matukufu ya Mungu juu ya maisha yako kwa sababu Mungu amekusimamia wewe. Tazama watu hao wakaondoka kama simba mke na kama simba aliyejiinua nafsi yake, hataleta hata alipokula mawindo na kunywa damu yao waliouawa. Balaki akamwambia Balaam, basi usiwalaani kabisa kabisa, wala usiwabariki. Nasema alikasirika, akasema usiwalaani wala usiwabariki. Sasa wewe unasema usiwalaani wala usibariki, who are you? Wewe ni nani? Mungu keshasema, nani atangue? Hapa tunaweza kuona jinsi gani neno la Mungu, watu wa Mungu, lilivyo imara. Ndio maana siku zote mimi nafundisha tusimamie neno. Ndio maana siku zote mimi nawaambia hakikisha hauko kama debe tupu. Wewe una neno kwenye maisha yako ambalo Mungu amezungumza. Unapokaa katika eneo ambalo Mungu amekuweka, simama na hilo neno. Unapokuja kwenye huduma ambayo Mungu amekuweka, simama na neno ambalo Mungu amekuzungumzia. Na hata leo amezidi kuzungumza, anasema ametubariki kabisa kabisa, sio nusu nusu, kwamba sisi ni wabarikiwa. Lakini anasema hakuna uganga, hakuna uchawi. Lakini kuna mahali anasema sisi wabarikiwa jinsi ya kuenenda. Kwamba anasema katika Israeli sijaona uovu, katika Israeli sijaona ubaya. Kwa hiyo na sisi tunatakiwa tuenende sasa na Mungu anavyotuongoza. Thank you Lord Jesus. Asante Mungu unaishi. Hebu tutaenda kusoma 24:9 pale hapo kwenye mlango wa 24 mstari wa 9 unasema aliinama akalala mfano wa simba, na kama simba mke ni nani atakayemshtumu? Na abarikiwe kila akubarikie, na alaaniwe kila alaaniwe. Yaani mtu atakaye kubariki, hili neno pia li apply kwenye maisha yako, sababu walisema watu waliokuwa na Mungu, na sisi kupitia Yesu Kristo tuko ni wana wa Mungu, ni taifa teule, sisi ni wana wa ufalme, tumebarikiwa baraka zote za rohoni na za mwilini. Anasema atakaye kulaani atalaaniwa, atakaye kubariki atabarikiwa. Na hiyo ni portion yako kwa jina la Yesu. Anasema hasira ya Balaki ikawaka juu ya Balaam. Sasa maadui, unajua kumbe adui anaweza akawaka hasira juu ya mtumishi wa Mungu. Akayapiga makofi, anakuja kwa kupiga makofi papa kama kejeli, kama mzaha. Balaki akamwambia Balaam, nilikuita ili unilaanie adui zangu, na tazama umewabariki mara tatu hizi zote. Basi sasa kimbia mahali pako, Na aliazimu kukuheshimu sana. Eti anamwambia alimheshimu kukuheshimu. Hawezi kumheshimisha mtu wa Mungu kuliko Mungu anavyoweza kumheshimisha. Tazama, Bwana amekuzuilia heshima. Anamwambia mtu wa Mungu amezuiliwa heshima, lakini yeye yuko kutii neno la Mungu. Balaamu akamwambia Balaki, je, sikukwambia wajumbe wako ulionipelekea nikisema kama Balaki angenipa nyumba yake? Yuko jasiri, ni shujaa huyu, ni mtu wa Mungu kweli kweli. Anasema hata angenipa fedha. Siku hizi watumishi wa Mungu, njaa tu inaweza kututoa kwenye mstari na tukatoa kanisa kwenye mstari kwa ajili ya njaa. Siwezi kupita mpaka wa neno la Bwana, kutenda neno jema wala neno baya kwa nia yangu mwenyewe. Bwana aliloniambia ndilo nitakalolinena mimi. Basi sasa tazama, nitakwenda kwa watu wangu, haya nitakuarifu mambo ambayo watu hawa watakaowatenda watu wako siku zote. Unaambiwa aliendelea kuwabariki hao watu kweli kweli, aliwabariki kisawasawa kwa utukufu wa Mungu aliye juu. Tembea na hili neno ukijua wewe ni mbarikiwa, mtoto wa Mungu. Lishike ukilala usiku, mwambie Mungu, mbona ulisema mimi nimebarikiwa? Mbona umesema nimebarikiwa na kizazi changu na uzao wangu? Ukiona changamoto, apply neno la Mungu. Ukiona shida, ita neno la Mungu. Maombi yako yakisimamia neno la Mungu yanakuwaga na nguvu na majibu. Maombi yoyote unayoomba, hata unapopangwa kuomba hapa, hakikisha tafuta mstari wa kusimama na hayo maombi. Maombi yanayoshikamana na neno la Mungu yanakuwaga na majibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Basi leo kama nilivyowaambia, ikiwa ni Jumapili ya mwisho wa mwaka, tutaenda kushiriki meza ya Bwana. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa kabla ya hapo tutasoma neno. Hebu naomba Peti uanze kufungua vile vitu, angalia ushike, alafu tutaweke mahali pa kuonekana. Asante Roho Mtakatifu. Pengine unaweza kuleta kidogo kwenye madhabahu hapa. Asante Mungu unayeweza. Asante mtenda maajabu. Asante mtenda miujiza. Tutaenda kusoma neno la ahadi katika kushiriki meza ya Bwana, katika kula kuumega mkate na kula mwili wa Bwana wetu Yesu Kristo. Unaweza tu ukachukua ukamiminia kwenye hivyo vikombe hapo ukaweka na mkate. Sasa neno linasema, tufungue katika kile kitabu cha Yohana 6. Yohana 6:51 inasemaje? Mtu yeyote aliyeokoka, aliyemwamini Kristo, amestahili kushiriki mwili wa Bwana. Na unajua pia mwili, damu ya Yesu Kristo sio kwa ajili ya wema. Damu ya Yesu Kristo ni kwa ajili ya waovu, ni kwa ajili ya waliokuwa na dhambi, ili wawe hai katika Kristo. Damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani haikumwagika kwa ajili ya aliye mwema, ilimwagika kwa ajili ya yule mwenye mwovu, mwenye dhambi, kwa ajili ya wale waliokosea, ili wawe na haki katika Mungu. Damu ya Yesu Kristo inaleta uhai kwenye maisha ya mtu. Kama ni mgonjwa, amini unaposhiriki ugonjwa wako utakuacha. Kama umeshindwa kwenye eneo fulani, amini utakaposhiriki kwenye hilo eneo atakupa kuweza. Unaposhiriki, muone Yesu, damu ya Yesu Kristo kwenye hichi ambacho tunaenda kushiriki. Ona damu ya Yesu Kristo, ona mwili wa Yesu Kristo. Mwambie Baba, nipe upya, kuanza upya, jaa ndani yangu kwa upya, furika ndani yangu kwa upya, nitengeneze kwa upya. Mwambie nisamee maovu na makosa na machukizo na madhambi yangu. Baba, niusimamishe tena kwa upya. Damu ya Yesu iko kusafisha. Anasema munile na mninywe ili muwe na ushirika na mimi. Anasema msipokula mwili wangu mkanywa damu yangu hamstahili, hamna ushirika na mimi. Je, wewe una ushirika na Mungu? Una ushirika na Kristo ambaye yeye ndiye ametupa kibali mbele za Mungu? Anasema lakini unaposhiriki mwili wangu na damu yangu ukanywa, una uzima wa milele. Ni ahadi ya Mungu kwenye maisha yetu. Anasema mimi Chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni, kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele, na chakula hiki nitakachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Basi Wayahudi wakashindana, watu walishindwa kumwelewa kabisa, wakasema ni nini hiki? Basi Yesu akawaambia, amini amini ninawaambieni, msipoula mwili wangu, mwili wake mwana wa Adamu, na kunywa damu yake, hamna uzima ndani yetu. Kumbe mwili huu na damu hii ya Yesu inatupa uzima ndani ya miili yetu. Unatupa uzima, unatupa uhai kiroho chetu zaidi, unatupa uhai mwili wetu zaidi. Unapokula ona, unaponywa roho yako na unaponywa mwili wako unaposhiriki. Aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu anao uzima wa milele. Ni ahadi iko kwenye hiki. Sogea hapa Peti. Thank you Lord Jesus. Anasema kwa jina la Yesu. Ukiwepo uharibifu wa aina yoyote, zindiko la aina yoyote, uchawi, ushirikina, chochote kilichosimama na moyo wako leo kitaondoka kwa jina la Yesu. Ikiwepo chochote kilichopandwa kupitia chakula, unajua watu wanashikilia watu kupitia chakula, kupitia vinywaji, kupitia mavazi, hata kupitia pesa, havitakupata wewe, vitakuachilia kwa jina la Yesu. Vifungo vyote vitaenda kukatika kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa hiyo unaposhiriki, mshukuru Mungu, ona Yesu. Yaani unapokunywa damu yake, ona Yesu amemiminika ndani yangu. Kama nilikuwa na udhaifu aina yote, unaondoka, na ndivyo itakavyokuwa kwa jina la Yesu. Anasema hiki ndicho chakula kishukacho kutoka mbinguni, si kama mababa walivyokula wakafa, bali akilaye chakula hichi ataishi milele. Kumbe tuna maisha ya umilele. Roho yetu na nafsi yetu ina maisha ya umilele. Maneno haya alisema sinagogi alipokuwa akifundisha huko Kapernaumu. Lakini tutaenda kusoma Mathayo 26. Tutasoma neno lingine la mwisho, Mathayo 26. Asante Bwana Yesu kwa kuwa umetupa neema ya ushirika siku ya leo. Tunakuinua na kukuadhimisha Mtakatifu kwa pendo lako lisilo na mipaka. Yesu anaongea tena mahali hapa kwenye Mathayo 26 mstari wa 26 anasema, nao walipokuwa wakila, Yesu akatoa mkate. Yesu akasema alipokuwa akila, Yesu akatoa mkate. Walipokuwa akila, Yesu akatoa mkate, akaubariki, akaumega. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya mkate huu ambao ni mwili wako tunaenda kushiriki siku ya leo. Ninakuinua na kukutukuza Yehova Mtakatifu, Baba yetu wa milele. Tunasema asante kwa ajili ya zawadi uliyoileta duniani Bwana wetu Yesu Kristo. Tazama mwili wake uliwambwa mtini, ukagongolewa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Na leo hii Baba tumekumbuka ahadi yake aliyosema nasi kwamba tuule mwili wake na tunywe damu yake ili tuweze kuwa na uzima wa milele na ili awe hai zaidi kwenye maisha yetu. Tunaamini tunapoenda kushiriki Mungu wetu na Baba yetu, magonjwa yanatoweka, vifungo vinakatika, maovu yanaondoka, yale tuliyoshindwa yanaondoka. Tunaenda kuwezeshwa na mwaka unaoenda kuanza Baba, tutauona utukufu wako. Asante Baba kwa ajili ya mkate na utakasa. Asante Mungu wa rehema na neema. Asante Baba, tunapokea kwa shukrani, tunakula kwa imani sawa sawa na neno lako, kwa sababu neno lako ni uzima ndani ya maisha yetu. Anasema akawapa wanafunzi wake. Anasema vile vile akatoa mwili, akatoa damu yake, akakitoa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, mnywe nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano iliyomwagika kwa ajili yenu kwa ondoleo la dhambi. Bwana Yesu, tunakuamini tunapoenda kushiriki damu yako, tunaamini Mungu mtakatifu, yote ya kale yamepita na tazama yamekuwa mapya. Tumekuamini Bwana Yesu, tumeamini neema ya wokovu, na tazama leo tunashiriki damu yako kwa ajili ya mwaka unaokuja, kwa ajili ya uzima wetu, kwa ajili ya maisha yetu, kwa ajili ya baraka zetu, kwa ajili ya afya zetu. Damu hii Bwana Yesu ikatufanye kuwa hai kwako milele mpaka utakaporudi kwenye maisha yetu, tukaurithi ule uzima wa milele sasa na ahadi iliyoko kwenye neno hili, tukarithi ule uzima wa milele, tukazidi kuwa hai kwako milele kwa utukufu wa jina lako. Kwa maana hii ndio damu yangu ya agano. Baba, tumeiungamisha na agano hili la ukombozi Bwana Yesu, iliyomwagika kwa ajili ya wengi. Tunaamini hilo Bwana Yesu, kwa ondoleo La dhambi. Lakini nawaambia, anaendelea kusema, nawaambie sitakunywa kabisa tena sasa uzao huu wa mzabibu. Ni wakati Yesu alipokuwa anaendea msalaba, ndipo hichi ndicho alichokikamilisha kwa wanafunzi, na sisi tunashiriki neno lake na agano lake. Sogea hapa mbele, kwa kwangu naweka hapa, ukawagawie na wengine. Sogeeni watu wa Mungu, kila mtu ashiriki, ashike, alafu tunaenda kumshukuru tena Mungu. Asante Bwana Yesu, asante Roho Mtakatifu. Wasimame, mheshimuni Mungu. Huyo ni Mungu, huyo ni Yesu, ni damu yake, ni mwili wake. Rika ya masakaya korabashakanta ya masekeye ndimonte niramasa kanta ya masete monde mashete rabosi koyo mondi masa taya mashete. Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru kwa ajili ya mwili wako roboseteye. Tunakushukuru kwa ajili ya mwili wako ambao ni afya, ni nguvu na uzima wetu. Bwana Yesu, Mungu wetu na Baba yetu uishie milele, nakushukuru kwa ajili ya mkate huu Baba, tunakula kwa imani kwa ajili ya uzima na uhai wa miili yetu na roho zetu. Unaweza kushiriki mkate, mtoto wa Mungu. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya damu yako ambayo ni ondoleo la dhambi zetu, ni uzima wetu na uhai wetu. Tunashiriki damu yako Baba, tuzidi kuwa hai. Tunashiriki damu yako Bwana Yesu, tuzidi kuwa hai katika wewe. Naomba neema yako ikapite kwenye hii damu, kila anayeshiriki akawe na uzima wa milele, akawe hai zaidi kwenye maisha yako, akawe mwema, akaache uovu, akaache makosa, akaache dhambi, akakuishia wewe milele. Asante Bwana Yesu, tunakula kwa imani sasa na agano lako liloko kwenye hili neno. Asante Roho Mtakatifu, unaweza kushiriki damu ya Yesu. Asante Mwokozi. Shukuru Mungu sasa, shukuru Mungu. Amini umepona Baba, nakushukuru kwa ajili ya uzima wa maisha yangu. Mtakatifu, nakushukuru kwa ajili ya afya isiyotikisika uliyoiachilia kwenye maisha yetu. Yehova Mtakatifu, ninaomba neema yako ikazidi kutufanya hai, kuhubiri Injili, kuendea mataifa, kusimama imara katika wewe Baba. Yule adui asituweze milele, sababu damu yako imemshinda yule mwovu. Ninaombea kanisa lako la God's Purpose Ministry, kila mmoja Mungu Mtakatifu, hata yule ambaye hajaweza kufika leo Baba, naomba damu yako ikaseme naye pale alipo. Yehova akawe hai milele kwenye maisha yake, akawe hai milele katika wewe. Mtakatifu akawe hai milele katika wewe. Bwana wa majeshi akawe hai milele katika wewe. Bwana Yesu, asante kwa kuwa kifungo cha aina yoyote ndani ya mwili kinaondoka, kifungo cha aina yoyote ndani ya nafsi kinaondoka. Kora baba shantaya, Roho Mtakatifu anapita, watu wa Mungu, pokea nguvu za Roho Mtakatifu. Rika papa shakante monde monte. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu tunakuwa hai ndani yetu. Asante Roho Mtakatifu kwa kuwa unagusa ule mtu wetu wa ndani. Kazidi kumuimarisha kila mmoja Baba, kazidi kumuimarisha kila mmoja Mungu uliyejaa rehema na neema, kazidi kumuimarisha kila mmoja Mungu uliyejaa matukufu. Vifungo vyote vikakatike, uchawi ukakatike, ushirikina ukakatike, ubaya wa aina yoyote ukakatike, maneno ya laana yakakatike, uharibifu wowote ukakatike, mahali popote anakopita kora baba shandere mote akabarikiwa sasa na neno lako Baba. Tunakushukuru kwa sababu ya kubarikiwa kwetu. Tutaliishi neno lako kwa sababu hilo ni uzima kwetu. Tunasema asante kwa ubarikiwa kwa kutubariki. Thank you Lord Jesus. Amen. Shangilie Bwana Yesu. Shangilia aliye juu. Hebu imba wimbo wa kuabudu kwa ajili ya kumpa sifa. Tena kuimba wimbo wa rohoni wa kumwabudu Mungu kwa jinsi alivyotutendea. Wema, tupe neema ya kuweza kukushukuru kwa dhabihu zetu. Watu wa Mungu, tukasimame na sadaka zetu. Kama tunavyosoma Biblia tunaona watu walikuwa wakisimama na sadaka mbele za Mungu. Daudi alisimama na sadaka, watumishi wa Mungu walisimama na sadaka, na Mungu alitakabali sadaka zao. Wakina Gideoni, wakina Ibrahimu walisimama na sadaka. Ibrahimu akatoa kitu kikubwa cha kushangaza, akamtoa mwana pekee. Alisimama na sadaka mbele za Mungu. Mungu akamwambia, umenitii, nitakubariki. Watoto wa Mungu, Mungu akupe neema, ukamate pesa kwenye mikono yako.
Umwambie Baba, hii ni sadaka yangu na kushukuru kwa ajili ya mwaka wa 2025. Na kushukuru pia kwa ajili ya mwaka wa 2026 kwa sababu umenipa kuingia kwenye huu mwaka. Na ndivyo tutakapoenda kuanza mwaka kwa ushindi watoto wa Mungu. Waambie na wengine, uje na sadaka yako ya shukrani. Twende tukamshukuru Mungu. Tumefika ukingoni mwa ibada. Imba wimbo ule wa kuabudu tuliosema tutaimba, alafu tutamtolea Mungu sadaka. Tulitamani sana kwenda kwa watoto yatima. Kama una chochote cha watoto yatima, hakikisha unatuwakilisha. Ni kesho. Tamani kufanya kitu. Tunatamani sana watoto wa Mungu. Tunatamani sana kufanya kitu kwa ajili ya yatima. Ikiwa una chochote ambacho Mungu amekiweka kwenye mikono yako na unatamani kufanya kwa ajili ya yatima, basi awasiliana na mimi. Hata kama unamshirikisha mtu kuna kufanya kwa yatima akasema na mimi natamani kufanya. Watu wengi wanapenda kufanya kwa yatima kwa sababu wanajua baraka ile iliyokusudiwa katika kuwaona yatima. Basi twende tukamwabudu Mungu. Asante Bwana Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Mungu usiyeshindwa. Asante Baba wa milele. Asante mtenda maajabu.
Nashangazwa.